Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na somo letu la kitabu chetu cha Aljamiu lifununi Lughati Alarabiyya. Aljamiu lifununi Lughati Alarabiyya wal Arud. Kitabu hichi kwa ujumla kimekusanya fani karibu nne. Kuna maani, kuna bayani, kuna badii na pia kuna arud au alqawafi wal arud. Sasa baada ya kuwa tumemaliza Balaghatul Wadhiha, tunasoma hichi kitabu kwa maana ya kujazia na kufungulia baadhi ya mambo ambayo pengine kule hayapo, ingawa kile pia kizuri kilikuwa kina faida kubwa zaidi kama tulivyosoma. Sasa leo tutasoma fasahatul mutakallim, yani mtu kuwa mutakallim fasaha, kuna mambo lazima awe yanayo, kwa sababu kuna vitu mtu fasaha lazima awe ameviepuka, asiwe navyo. Kwanza tanafurul kalimati, tuliona kule nyuma, maneno yanayochukiza hayafai, ho ho wa qabru harbun bimakani qafrin wa laysa biqurbi qabri harbu qabru, magumu utasema sana. Kwa tanafurul kalimati ni kitu cha msingi, lazima tu kukiepuka. Sasa leo tutasoma fasahatul mutakallim, ufasaha wa mtu ambaye anasema, mzungumzaji. Huyu bwana fasihi, hivi tunamjuaje kama msemaji fasaha? Anazungumza vizuri, maneno yake hayana aibu na dosari, sawa, hamna maneno magumu yasiyoeleweka. Sasa tunaposema fasaha almutakallim, kwamba huyu mzungumzaji fasaha, tunasema hiya maqduratu lughawiyya, ni ule uwezo wa kilugha, allati ambao yastati'u biha sahibuha, anaweza kutumia uwezo huo wa kilugha wa kujieleza, tabiru, kuyaelezea, amma yuridu alifsaha anhu, yale ambayo anataka kuyafafanua na kuyaelezea kwa ufasaha, bikalamin fasihi, kwa maneno yaliyo fasaha, fi ayi gharadhin kana, katika madhumuni yoyote atakayokuwa akitaka kusema anaua. Kuna mtu ukimpa nafasi ya kusema basi umejichongea, na kuna mtu ukimpa nafasi ya kusema anavuruga, kwa sababu kusema nayo ni kipaji, si kila mtu anajua. Kuna watu wana uwezo wa kuzungumza na kuna watu hawana uwezo wa kuzungumza. Kwa hivyo ufasaha wa mzungumzaji hiya qudratu lughawiyya, ni ule uwezo wa kilugha, allati ambao yastatiu biha sahibu tabiri amma yuridu, anaweza yule mwenye kuzungumza kuelezea yale anayotaka kuyafafanua kwa kina, bikalamin fasihi, kwa maneno fasaha, fi ayi gharadhin kana, kwa dhumuni lolote atakalokuwa nalo. Wa mithaluna alayhi, mfano wetu katika hilo, qaulu Abi Bakr, maneno ya Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, hina wuliya al-khilafa, alipotawazwa kuwa khalifa wa Waislamu. Ngia msikitini mle, kishapata bai'a, anatoa hotuba sasa, anasema amma ba'du. Maana kwanza asna Allahu bima huwa ahla, kamshukuru, kamtakasa, kamnini Mungu na nini na nini, alhamdulillah. Wa ba'd, asema fa inni, mimi, qad wulitu alaikum, nimefanywa kuwa mtawala wenu, kiongozi wenu, walastu bikhairikum, lakini mimi si mbora wenu. Ya subhanallah, qimatu tawadu, kilele cha juu kabisa cha unyenyekevu. Nimepewa utawala juu yenu, lakini mimi si mbora kuliko nyie. Fa in ahsantu fa'inuni, nikifanya vizuri nisaidieni.
Kiona anafanya vizuri nisaidieni. Wa in asatu faqawwimuni, mkiniona nimekosea ninyoosheni, nisende hovyo. As-sidqu amana, ukweli wowote ule amana, ni amana anayokuwa nayo mtu, anatakiwa itunze. Kila unapotaka kusema sema kweli. Walkidhbu khiyana, urongo ni hiana, shekh. Ni maana yake umeshindwa kutekeleza amana uliyopewa, umekuwa khain wewe. Na ni aina ya unafiki, sio? Idha hadatha kadhaba wa idha utumina khana. Sawa sawa. Adhaifu fikum qawiyu indi, mtu mnyonge kwenu ninyi ana nguvu kubwa kwangu. Hata uriha alaihi haqqahu, mpaka nimpumzishe na kumrejeshea haki zake. Kama kuna mtu kachukua haki zake, lazima mimi nimrudishie. Walqawiyu minkum dhaifu, na mwenye nguvu kwenu kwangu mnyonge. Hata akhudha alhaqa minhu, mpaka nihakikishe kama amechukua dhulma, amefanya dhulma kumchukulia mtu, ninyang'anye ile haki kutoka kwake, nimrejeshee mwenye nayo. Atiuni ma ata'tu Allah wa rasulah, nitiini kila nitakapomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Naomba mnitii kila nitakapomtii Mwenyezi Mungu na mtume wake.